Karibu Tuzo Online.
Poa, namshukuru Mungu. Samahani sauti imekauka kwa sababu vibe ya jana na leo tulikuja kumalizia, kwa hiyo sauti haitoki vizuri. Mambo fresh kabisa. Nawapongeza Yanga kwa mchezo, wamecheza mchezo mzuri. Mchezo kabla ya mchezo mimi nilikuwa upande wa Yanga. Unajua mimi ni kama mzalendo na hata Medeama amepigwa kipigo cha kizalendo. Kwa hiyo mimi hapa nawapongeza Yanga, mechi ilikuwa 50-50, lakini Yanga wamesukuma mashambulizi zaidi, wamecheza soka la sharpness zaidi, wameweza kuvuna alama tatu. Alama tatu za leo zilikuwa muhimu sana kwa upande wa Yanga. Mechi ilikuwa win-win au win-lose. Kwa hiyo Yanga kama leo ange lose point za leo asingepata, angekuwa na matumaini madogo. Kwa hiyo kwa sababu ame win-win nadhani imefufua matumaini mapya ya kwenda. Sasa hivi Yanga ana asilimia 96 kama sio 97 za kwenda, kwa sababu football ni mchezo wa makosa. Waombee ubaya au huko wengine ambao wanacheza wanaweza wakawini. Inshallah timu zetu za Simba na Yanga, mimi kama mwanamichezo napenda zote tusogee, hasa kwenye upande huu ili kusudi mwakani tupate wawakilishi hata wanne. Mimi napenda sana kuona Simba na Yanga zinacheza kwenye hatua hizi hapa za klabu bingwa.
Msimamo ulikuwa kwamba leo ni GSM Day. Unatakiwa uje ukiwa umevaa jezi ya Yanga tu, njano, nyeusi au kijani. Lakini wewe mwenzangu umekuja hapa na jezi ya mnyama. Umewezaje kupita?
Bwana, ilikuwa ni mnyama pekee ambaye nilikaa VIPB, nilikaa Simba pekee, nilikaa na wananchi wenye hasira kali. Mimi nilipita, nilikata tiketi ya VIPB, nikawa na ndugu zangu. Unajua nje ya mpira watu wengi ambao hawajui mpira wanaweka mpira ni uadui. Japokuwa watu wengi walininyoshia vidole sana wingi wingi, lakini nilikata tiketi yangu ya VIP, tulikuwa na Daudi Yanga, Famau, nadhani na Meida, walinivusha. Japokuwa pale getini nilipata changamoto kubwa sana kwenye kupita, lakini walisema wewe kama mwana Simba lazima uje kuiona Yanga inaenda kusogea. Kwa hiyo walinisaidia nikapita, nikaenda nikaangalia mpira mzuri hivyo.
Bwana, zile ahadi zako jana kidogo zikutoe jasho.
Ndugu mwandishi wa habari, nikiwa naongea hadi nakuwa na uhakika na asilimia, kwa kuwa mimi naifuatilia Yanga na kuiombea mazuri kwa Mungu. Mtu tunalala tunaoteshwa na Mungu kabisa kwamba Yanga itakuwa hivi, na mimi ndoto zangu waga azikawe, ndio maana kuja naweka hadi. Niliweka hadi kwamba Simba atafungwa, lakini Simba alishinda. Lakini kumbe bwana Wydad alivyokuja alienda kucheza na Biashara mechi ya kirafiki ya kimya kimya, kumbe Biashara alimfunga Simba, alimfunga nani Wydad. Sio umenielewa? Kumbe bana mimi niliangalia jina la Wydad kubwa, kumbe basi nimesahau, kumbe Simba bwana ni mbovu, ni mbovu na Wydad ni mbovu zaidi.
Kwa wakati unaota kumbe uliona jina la Biashara United na sio Wydad.
Hujanielewa? Wydad aliposhuka hapa kuja kucheza na Simba mechi yake, ndani ya siku mbili kabla hajacheza aliomba mechi ya Biashara iliyoshuka ligi wacheze mechi ya kimya kimya, hakuna mwandishi wa habari wala nini. Waliokuwepo ni watu wangu, walisema mbona Wydad kapigwa magoli mawili na Biashara. Kwa hiyo una maana kumbe Simba ni mbovu na kuja kucheza na Wydad, Wydad mbovu. Ndugu mwandishi wa habari, huyo GSM mara ya tatu, GSM mara ya nne, GSM anachokifanya kutufurahisha sisi. Mtu mmoja anafurahisha watu milioni 40. Mtu mmoja anatufurahisha sisi watu milioni 40. Tanzania kuna watu milioni 50. Tanzania kuna watu milioni 50, milioni 45 washabiki wa Yanga, da Young Africa, milioni 5 wa Simba. Ina maana GSM, Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi, ya Rabbi, GSM duniani au wa pili kwenye pesa. Bill Gates au wa kwanza, GSM au wa pili, na mzidi hela kidogo hata 2000 tu. GSM mwana anafanya vitu vizuri, anatufurahisha wana Yanga. Hii timu mpaka inafika hapa, injinia kukaa hapa, injinia anakaa hapa. Kwanza injinia huyu mwanaume sio katokea wapi, akilenga kitu kinakuwa. Alimwangalia huyu Aziz Ki namtaka, huyu Aucho namtaka, akosei, anasajili vitoto vidogo vidogo vinakimbia. Hii Yanga nilivyoiona, msipoleta kombe la klabu bingwa hapa Tanzania, wallahi wa billahi nalileta na uhakika na vithibitisho.
Yanga hii ambayo wanakosa magoli kwa italeta kombe hapa.
Yanga, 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 Yanga hii. Hivyo unamjua Mapicha alichokifanya? Goli la kunaona magoli tunawafunga mpaka kocha akasema msifunge tena inatosha. Yanatosha matatu kwa kuwa hatutaki magoli tunataka point. Angelikuwa kocha angeruhusu, jamaa angepigwa goli 8 hapa.
Lakini kama mmesawazisha mlikuwa mnadaiwa mabao matatu. Mlipigwa kule Algeria, kwa hiyo imekuwa pale kwenye score imekuwa zero kabisa. Unaona kama mmesawazisha tu hapa.
Hao watu walitumia uchawi kule. Lakini Yanga hivyo vitu sisi hatuna.
Uchawi?
Wale kule walitumia uchawi wakaja hapa, sisi tunapiga boli la Mungu, sisi tuna dua za Mungu. Hii Yanga tuna dua, hii Yanga itafika mbele na Yanga ndio ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa. Yanga inaendeleza nchi. Kwanza mimi nilikuwa nataka niongee ukweli. Bwana, serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania imwangalie kwa jicho la tatu injinia anayoyafanya kakuza ligi. Nilikuwa naomba itengeneze sanamu kubwa la dhahabu liwekwe pale Karume, iandikwa injinia anayokuza ligi, ili watoto wakizaliwa wakiuliza hili sanamu la nani waseme ni la injinia, likae miaka.
1000. Injinia huyu itengenezwe hata noti 3000, kichukuliwa kichwa cha injinia kipachuke pale. Anafanya mazuri, sio anafanya kwa ajili ya Yanga. Injinia anafanya kwa ajili ya Tanzania. Kipindi cha nyuma ligi zilikuwa chini, Mo alikuwa na akozi ligi. Nani huyu hapa Manji kashindwa kuuza ligi, lakini injinia kukaa pale kileleni, Yanga moja kwa moja ikacheza shirikishi fainali. Sasa hivi Tanzania tumekuwa wa pili kwenye ligi, akitoka hali na mpinzani tunakuja sisi. Zamani tulikuwa chini, lakini injinia amesema lengo langu nataka Yanga iwe kama Barcelona na itakuwa nishakuwa. Ndio maana mimi nasema Aziz Ki mguu mmoja wa kwake ni sawa na kikosi chote cha Simba. Wewe unasikia injinia? Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba.
Bwana tafadhali, tafadhali bwana, tafadhali bwana.
So tafadhali.
Bwana, ndugu zako wameambiwa bure, lakini bado uwanja hujajaa sana. Mpaka mechi inakaribia kuanza kuna mapengo. Nadhani wamefeli wapi?
Tamasha likonoga, unajua ni jambo zuri lilikaa kwenye mpango mbaya. Unajua GSM aliona mbali sana, alinunua tiketi za mzunguko, lakini Ally Kamwe akaja akaitengua kidogo, akaibadilisha kauli, akawa kama anawatishia wana Yanga. Unajua swala la kusema kwamba kila mwana Yanga avae jezi. Unajua kuna wana Yanga wengine ambao wanaipenda Yanga kuliko hata mwana Yanga ambaye anavaa jezi. Nimeona hapo nje wana Yanga wananyanyaswa sana. Mtu anaipenda klabu yake, amejitahidi kutoka nyumbani ni mbali, amekuja kuiona timu, lakini unamwambia lazima avae jezi. Ina maana jambo lilikaa kimtego. Unapomwambia lazima mtu avae jezi, ina maana ni gharama kubwa zaidi. Bora Simba aliuza tiketi zake, alishusha chini kuuza tiketi 3000. Ulikuwa ukija tu unakata tiketi yako 3000 uvae jezi ya Simba, ya Yanga, ya Azam unaenda. Lakini pale Yanga walikuwa wananunulisha jezi kilazima. Kwa hiyo swala jambo lilikuwa ni zuri, lakini lilikaa kwenye mpango mbaya. Issue ya kujaza jezi, Ali ni mdogo, Ally Kamwe kwenye swala la hamasa, hawezi kufanana na Ahmed Ally, hawezi akaongea na wana Yanga. Kwa hiyo bosi aliona kwamba mambo yatanoga, ndio maana akaamua anunue tiketi za mzunguko. Huwezi kumfanisha na Ahmed Ally. Ahmed Ally kile ni kipaji kutoka kwa Mungu, anafanya kile kitu ambacho anaonyesha kwa nini yeye anaishi na wana Msimbazi. Kwa hiyo Ahmed Ally ni talent kubwa. Ahmed Ally ana vision sana, anajua namna ya kuongea na wana Msimbazi waje, iwe kwa matokeo mabaya, iwe kwa matokeo mazuri. Japokuwa wasemaji wanapitia changamoto nyingi sana kutokana na matokeo ya timu, lakini Ahmed Ally ndio maana yeye amejitofautisha, anajiita semaji la CAF. Kwa hata Wydad Casablanca, National Al Ahly, nani Ahmed Ally ndio msemaji wao, ndio maana yeye anajiita semaji la CAF.
Lakini sio kwamba ilikuwa mtego wa kibiashara.
Ukiachana na mtego wa kibiashara, lakini kuna watu ambao hawana hela kununua jezi lakini wanaipenda Yanga kuliko hata anayovaa jezi. Kwa hiyo ilikuwa ni yani jambo zuri, ilikuwa liko kwenye mpango mbaya, ni mtego. Ina maana unaambia njoeni, wakija hapa wanawageuka.
Ungekuwa wewe ndio msemaji wa Yanga, sasa umepewa hicho kitengo hapo, utoe tu vitu ambavyo vya kufanya mashabiki waingie kupitia hii bure, ungeweka kitu gani?
Ninge bwana, wapenzi wa soka, umeona, wapenzi wa soka karibuni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, tuje tuisupport timu. Unajua maendeleo ya Simba na Yanga kwenye hivi vilabu vyetu ndio vinaleta wawakilishi zaidi hata ya wanne. Simba akikusanya pointi, Yanga akikusanya pointi, tukija tukiziunganisha ndio tunaleta zile timu nne ili kusudi kwa hiyo watu waje, angesema tu wapenzi wowote, lakini tuje tuishangilie Yanga. So tunakuja kwenye mechi ya nani ya Al Hilal Omdurman hapa imecheza saa 4. Tulikuwa watu wengi, tulichanganyika wa Simba wa Yanga, tulikuwa tunashangilia, tunaipigia makofi timu. Mechi ile iliyopita Al Hilal tumeishangilia kweli kweli. Kwa hiyo Watanzania tunapenda sana mpira. Na kwenye swala la bure uwanja ungejaa, wangekosa mtu sehemu ya kukaa hata kutema mate kwa uwanja huu ukitaja mechi bure. Mechi ya National Al Hilal watu walijaa kweli kweli, watu walikuwa wengi mno. Kwa hiyo mechi ya bure Watanzania wanapenda sana mpira. Kwa hiyo mechi isingebaguliwa, isingesema sio Simba usije na jezi yako nyekundu, uwanja ungejaa, hata sehemu ya kutemea mate ilikuwa hamna.